Yes, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Ahly dhidi ya Young Africans umetamatika kwa Yanga kukubali kipigo cha goli 2-0 pale ugenini. Kuna baadhi ya mambo ambayo wachambuzi wameyaona kupitia mchezo huo, wameyachambua hapo. Sasa hapa niko na maoni ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram George Ambangile, kile ambacho amekiona katika dakika 90 za pale jijini Alexandria. Sasa kikubwa, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. George Ambangile anasema kwamba matumizi ya Yanga ya back 5 bila mpira kuwa na muundo wa 5-2-3, nafikiri Atia na Dieng walikuwa wanawapa tabu sana. Kwa nini? Okelo, Depu na Max wanakabia juu dhidi ya mstari wa watu wanne wa Al Ahly kwenye build up, shida ikawa hapa. Duke na Damaro wanakuwa na swali la kujiuliza waende kwa Atia au Dieng na kumwacha Ashour nyuma yao. Matokeo yake mmoja akienda kupress Atia, basi Dieng anakuwa huru. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wao anabaki kumzuia Ashour. Wakienda wote, Ashour anakuwa huru sana katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo. Muundo huu haukuwa sahihi sana katika muktadha huu kukabiliana na build up ya Al Ahly. Nafikiri mmoja ya mabeki watatu wa nyuma ya Yanga alipaswa kuwa anafika kwa Ashour, jump in behind, ili kuwapa uhuru Damaro na Duke kuwakabia juu Atia na Dieng, au kubadilisha muundo wa 5-2-3 na kuwa 5-4-1, Max na Okelo kwa mstari mmoja na Damaro na Duke. Kitu ambacho Al Ahly walikuwa wanakifanya na kukitaka ni kumtafuta haraka Ashour, maana ndiyo space ilikuwa inaonekana. Kipindi cha kwanza Al Ahly walipata shida kufika kwenye mstari wa ulinzi wa Yanga, ukiacha cross ambayo imezaa goli. Kipindi cha pili Al Ahly walikuwa wanaishi sana kwa turnovers, wanasubiri Yanga wasogee juu, wanaweka pressure kwenye mpira na kuanzia hapo wanashambulia. Goli la pili lilipatikana hivyo na kidogo wafunge tena kwa staili hiyo hiyo ya turnovers. Vitu ambavyo amevinoti George Ambangile anasema kwamba Diarra goli la kwanza nafikiri haina hata haja ya kumwambia yeye mwenyewe, anajua alipaswa kufanya zaidi kulingana na standardi yake. Pili, Atia na Dieng wanarahisisha mchezo katikati, wanafanya mpira utembee haraka. Cha tatu ambacho nakiona katika noti yake Ambangile anasema kwamba Yanga attacking action zao zilikuwa zinafika, ila ufanisi utekelezaji wa action ya mwisho haikuwa na daraja zuri. Nne, Trezeguet goli la kwanza kazi yake kulenga lango na kuhakikisha anaupata mpira yeye kwanza, ila goli la pili ni class. Kitu cha tano ambacho nakinoti George Ambangile anasema Imamu Ashuri ni mchezaji bora uwanjani, kila touch, kila action yake, kujua space ilipo, ufundi, what a player, ile assist ilikuwa noma sana. Al Ahly 2 Yanga 0. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza George Ambangile katika uchambuzi wake. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tuambie kwa unavyoiona Young Africans kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Al Ahly. Je, wanaweza kupindua meza na kila mtu akashinda mechi zake nyumbani? Nikimaanisha Young Africans pale katika uwanja New Amaan Complex akapata ushindi. Basi maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. E bwana, udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana Januari hii kupata huduma bora. Bado ofa zinaendelea katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. JNR Mtita Unisex Saloon Kigamboni, tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Tupo Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page zetu @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.